Nilikuwa naomba sana ndugu zangu, badala ya kukimbilia kwenye mitandao, watu wawe wanauliza polisi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anavunjiwa asifike polisi. Hakuna mtu anaibiwa kifaa cha gari ama akawa anaibiwa gari asifike polisi. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ambayo unaweza ukauliza ukapata mpaka na takwimu za matukio. Lakini tukiwa tunakimbilia kwenye mitandao, limeibiwa gari, hali sio shwari. Sasa gari moja ikiibiwa, ni kweli kwamba hali sio shwari? Ama mtu mmoja akivunjiwa ama wawili wakavunjiwa, unasema hali sio shwari? Tusikimbilie kwenye mitandao hii mitandao alafu ukaconclude kutokana na mitandao, inakuwa haijakaa vizuri sana, kwa sababu kuna wengine wanafanya nini? Wanatoa taarifa za uongo. Niwape mfano mmoja tu wa tukio moja la juzi kule Mabibo. Kuna watu walienda kwenye duka wakamjeruhi mtu mmoja kwa risasi. Kwa sababu yule mtu aliingia moja kwa moja akaenda kumpiga risasi yule mtu alafu akatoka. Lakini kwenye vyombo vya habari huko, kwenye mitandao ya kijamii, ukisoma kule watu wanaongea uongo tu. Kwa sababu hujafuatilia swala, usiconclude na kusema watu si shwari, watu wanaibiwa, sio wamefanya nini. Pale mimi mpaka na jirani yangu mmoja akaniuliza, huyo jamaa bwana alienda akapigwa risasi hapo ameibiwa hela ambazo hata idadi haijafahamika. Lakini mimi mwenyewe muda mchache baada ya tukio lile kufanyika nilifika mimi nikakagua tukio. Hakuna pesa wala kitu chochote kilichoibiwa pale. Bado tunaendelea kuwaonya watu kwamba ile njia ni njia ya mabasi yaendayo kwa kasi, na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kupita kwenye ile njia. Hili hata Mheshimiwa Rais alishatoa tamko kwamba kwenye njia hiyo haipaswi kupita gari yoyote ama chombo cha moto chochote zaidi ya yale mabasi yaendayo kwa kasi yenyewe tu. Si tu kwa hayo mabasi, wala katazo si tu kwamba ni kwa raia ama abiria, wananchi wa kawaida, hata wale wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hakuna anayeruhusiwa kupita, hakuna polisi anaruhusiwa kupita mle, hakuna mwanajeshi anaruhusiwa kupita mle, hakuna ofisa mwingine wa serikali ambaye anapaswa kupita kwenye hizi barabara za mwendo kasi. Niseme tu kwamba sisi Watanzania wakati mwingine tunakuwa na unafiki wa namna fulani, kufuata sheria pale unavyomuona askari. Kama askari hayupo, basi unakuwa unavunja tu sheria. Niwaombe na kuwasisitiza kwamba tuendelee kutii sheria bila kushurutishwa.